Leteni zaka na dhabihu ghalani. Zaka na dhabihu zinatoka wapi? Na yake nini? Mungu ndo anayewajibika kukupa wewe pesa ili upate fungu la kumi la kutoa, kwa sababu hatutoi fungu la kumi kwenye mtaji, tunatoa kwenye faida. Kama tunatoa fungu la kumi kwenye faida, maana yake anatakiwa kutupatia faida ili tutoe fungu la kumi. So badala kufocus Mungu akupatie pesa, anasema mwaomba vibaya kwa sababu nataka mtumie kwa tamaa zenu. Niwaambie, listen, ukienda mbele za Mungu ukaambia Bwana, umesema nitoe fungu la kumi, zaka na dhabihu nipeleke ghalani, nami nina biashara kidogo hii, Mungu nizidishe zaidi ili tupate chakula ghalani mwako. Listen, Mungu hawezi akazuia hilo ombi. Mungu hawezi akazuia hiyo biashara isifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu you don't pray for yourself. Anasema hamjui kuomba, hata mkiomba mnaomba ili mtumie kwa tamaa zenu.